Wa min al-akhtai, na miongoni mwa makosa almutaalliqati bi ashabi alfadilati a'immati almasajid, ambayo yanafungamana na maimamu wetu ambao ni bora, ambao ni watukufu kabisa. Anna ba'dahum, hakika ya baadhi ya maimamu, yukhaffifu alqira'ata jiddan fi rak'ati tarawih, wanafanya takhfifu sana katika rakaa hizi za tarawih. Alo, mwanielewa? Hata rubama qaraa ayatan au ayatain, mpaka wanakhafifisha baadhi ya misikiti, mtu kwenye rakaa anasoma rakaa moja, anasoma aya moja ama anasoma aya mbili, bihujjati takhfifi, kwa lengo eti wanawafanyia watu wanaoswali wale nini wepesi. Shekhe, bihujjati takhfifi ala nnas, wa hadha ikhlalu wadih, na huu ni uzembe na uvivu uliokuwa wazi. Lianna tarawiha laysat wajibatan, kwa sababu ibada ya tarawehe sio lazima mpaka umfate imamu umwambie shekhe, imamu, shekhe mwasoma kisomo kirefu shekhe, ili tuwe pamoja kwenye hicho kisomo, twakuomba imamu khafifisha angalau shekhe. Alhamdulillah, ukifanya hivyo msikiti huu hawa watu watakuja kwa wingi. Kwani lazima hiyo tarawih? Kama utaki shururua, changanya miguu kama imekushinda shekhe. Falaisa hunaka tathqilun min al-asli, kwa sababu hili jambo katika asli hakuna uzito wowote. Wa hadiyu salafi salih min as-sahabati radiyallahu anhum faman ba'dahum tatwilu fi tarawih, wale masahaba ambao waliotutangulia na watu wema waliokuja baada yao, hakuna uzito wowote ambao ulipatikana kwao. Kwa sababu gani? Asli ya tarawehe inaswaliwa kisimamo kirefu, hivi ndivyo inavyofahamika. Si maneno yangu haya, ushahidi ndio huu, sije ukatoka na jina langu hapa. Qala Saibu ibnu Yazida, amesema Asaib mtoto wa Yazid, amara Umar ibn al-Khattabi Ubay ibn Ka'b wa Tamim ad-Dariya radiyallahu anhum, alitoa amri Umar ibn al-Khattab kwa huyu sahaba anaitwa Ubay mtoto wa Ka'b na Tamim ad-Dari, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee masahaba hao, ayaquma linnasi bi ihda asharata rak'atan, wawaswalishe watu ibada ya tarawehe rakaa 11. Qala, akasema fakana alqari'u yaqra'u almi'ina, akawa msomaji, yani yule imamu mwenye kutuswalisha anasoma mamia ya aya, hata kunna na'tamidu ala al'isiyi, mpaka alikuwa tunategemea kwenye fimbo zile bakora tulizokuwa nazo, min tuli alqiyami, kutokamana na urefu wa zile rakaa. Shekhe, mwanielewa? Ni maneno ya Ustadh Isa. Hawa ni maswahaba. Sisi tumewashinda madhambi, tuna kila aina ya madhambi. Watu wamebashiriwa pepo wakiwa bado duniani, wanaswali tarawihi, wanasema imamu anasoma mamia ya aya, mpaka inafikia mahala kwa urefu wa kile kisimamo tunategemea kwenye zile fimbo na bakora zetu zile. Wama kunna nansarifu illa fi furu'i alfajr, na wala alikuwa tuikimbii tarawehe mpaka unafika wakati wa alfajiri. Haya, ishawahi kuswalishwa tarawehe ya aina hiyo hapa? Na ikiswalishwa hivyo atakayebaki ni nani hapa? Ni imamu tu, pengine kidogo na muadhini wake. Sijui kama tuelewana vizuri. Jamaa ajifanya ana imani ya malaika. Tarawehe gani? Angalieni masahaba, watu wamebashiriwa pepo, wanasimama kwenye ibada ya tarawehe mpaka inafika kipindi cha nini? Cha alfajiri. Wewe rakaa kadhaa tu, ukianziwa hapa saa 2 kama na nusu mpaka ikifika saa 4 kasorobo, tarawehe imefanya nini? Imekwisha. Wenzako wanakwenda mpaka alfajiri. Na pia kuna watu hawasema hivyo hivyo maimamu, akiingia fulani bwana, natamani bwana niwe nishamaliza. Hivi ndugu yangu nikuulize swali, wakati imamu anaswalisha pale, tuelewana vizuri sheikh, wakati imamu anaswalisha huwa imani yako haipandi wewe, au unafikiria kuchunga ngamia na mbuzi huko?
Kwa sababu imamu anaposoma kile kiraa unatakiwa usikilize kile kiraa, na kama kweli una imani lazima ile imani yako ifanye nini? Izidi. Lakini wewe imani yako kila imamu akiendeleza urefu wa tarawehe ndio inapungua. Hebu ipime imani yako iko sahihi. Maneno haya kayapokea An-Nasai fi Sunan al-Kubra kwa nambari 4687. Sheikh Albani kayasahihisha fi Irwai al-Ghalili kitabu nambari 2 ukurasa 192.